Askari anachachamaa kwamba anataka abiria waweze kuondoka.
Hii biashara ya kipumbavu hii.
Na hatua za askari kuweza kutaka kupigana na hawa wenye magari kutokana na kushindwa kuweza kutekeleza majukumu yao baada ya kutaka barabara iweze kufunguliwa kama hivi ambapo barabara imeweza kuzibwa, abiria waweze kuendelea. Zaidi ya abiria 1000 wameweza kukwama katika eneo hili kutokana na lori kuweza kuziba njia, lakini wametumia muda mrefu pasipo kuweza kufungua barabara hii, na hivi askari ameweza kuchukia kwamba sasa anachokifanya ni kuzidi kuchelewesha abiria. Naam, hapa tunaona gari inazidi kuweza kuendelea sasa kuweza kuchomoka kutoka katika eneo la mtaro ambao lilikuwa limezama na kuweza kufika karibu na barabara.
Mpaka isokomeza polisi. Hii hapa gari ilivyokaa hapa. Ingekuwa gari nyingine ilivyokaa hii haitoki. Tayari jamaa kaeka mzigo imefanya hivi, hiyo imetoka. Lakini sasa anapandisha juu, alipokuwa anatoka yeye hiyo vote alipandisha juu. Hapo sasa ile ya sabuni iliyokufa ile.
Naam, hii ni hatua ya pili sasa inafanyika baada ya hatua ya kwanza mara baada ya kutokea purukushani na askari wa usalama barabarani. Akili wameanza kujiongeza zaidi kuona kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya, na hii ni hatua ambayo inaweza kufanikisha lori hili kuweza kutoka katika eneo hili ambayo imekwama.
Nyeupe. Shughuli hizi ilikuwa inaitwa mizoga. Yaani hao wawili hao, yeye mmoja anatoa vifaa hapa, container, yaani hao wametumia gari mbili, yeye gari moja tu angefunga container, angefunga hiyo gari, hapo angetoka nayo.
Yaani anatoa vifaa inafunga hapo inanyanyua anafunga gari tatu hapo anainyanyua, anainyanyua anapeleka mbele.
Hata ile anazuia tu container. Huyu anazuia container, anaivuta wa mbele.
Akitoa huyu inarudi. Ah, hiyo inaanguka sasa hivi akitoa hiyo kamba.
Watu wote yani kuma nini shikamoo unakilwa. Jamaa Shabibi Hemedi na ni mbunge mheshimiwa. Kaa naye hapo. Wewe kuma mama yako msenge atakupa hela. Unaweza kusikia matusi, unaweza kukuta anakuja kupa 200,000, lakini matusi anapokuja unajua
Hii gari nyingine ifunge hapo kutoka mwanangu Hapo
Utoki mama. Hapo anaitoa. Sasa hii si wangeisogeza mbele, mbona itakuwa inacheza hapo.
Hii anavuta kwa mbele inaenda hivi.
Sasa hivi inatoka.
Hii inavuta mbele inaenda hivi.
Alafu hii si bado inavuta sasa kurudi nyuma.
Hii haivuti. Hii inazuia kwa tena.
Na mtazamaji, ni zaidi ya masaa 4 ambapo abiria hawa kutoka mikoa ya Iringa, Mbeya na wale kutoka Dar es Salaam wanakutana katika kijiji cha Ng'apa baada ya lori kuweza kuziba barabara, na hapa ni jitihada za kuweza kulivuta lori hili ili kuweza kuacha barabara kuendelea na huduma zake za kawaida kusafirisha abiria.
Ubaya wa nani, yani siku unayoona umewahi mambo kama haya kipindi lazima yatokee. Yaani wewe punguza sana, yani siku mkikaa mbele. Mimi nakwambia hata wewe una bahati nzuri.
Nani kivike huyu? Huyu kivike achukue time. Litumbukie hilo. Giza yani. Kani hicho babu.
Vyuma vilikuwa viko huku na kutembea. Ona pita Mikumi. Ndio
Huyu alikuta kipepe.
Yaani wewe sasa hivi ndio yaani wewe ndio utaona ni jinsi gani tulikuwa tunakutafuta sasa hapa sasa hivi.
Kituo cha Mbigili wapi huko? Tumwa tulizi na Yaani wale tena Mbeya ni wa mwisho tena. Yaani kuingia Mbeya zaidi.
Yaani wewe tena wa mwisho Mbeya.
Yaani wewe unaongea na pilipili.
Tumeshaongea na Isaac.
Sasa hapa tuko pamoja, lakini tutaachana hapo katikati, tutaachana masaa 5. Masaa 6. Sasa hivi tuko pamoja, lakini tutaachana masaa 5. Nyama ameshakaa mbele. Nyama ameshakaa mbele. Tunakuja kuachana masaa 5 mbele. Hapa tunakuja kuachana masaa 5 mbele.
Hapa nini?